Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi kiasi cha kilo 87 na gramu 60. Mtaziona ndugu wanahabari, ili wananchi waone jinsi ambavyo sasa hali ilivyo kwenye jiji letu na hasa wale wasafirishaji wanavyosafirisha na kupaki huu mzigo au hii dawa za kulevya kupeleka sehemu zingine ambako hawalimi. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mbeya, na katika msako iliyokuwa ikifanywa walikuwa hawa wakisafirisha hizi dawa za kulevya kwenda kuziuza sehemu nyingine, kwa maana ya Dar es Salaam na mikoa mingine jirani. Watuhumiwa waliokamatwa naomba niwataje. Wa kwanza ni Blandina Sylvester, huyu ana umri wa miaka 30 na miaka 25, ni mkazi wa tarafani Mbalizi. Wa pili ni Samson Samuel au Mbogo, huyu ana umri wa miaka 23. Wa tatu ni Bruno Zuberi au Dumela, huyu ana umri wa miaka 30. Hao wote ni wakazi wa Itumbi. Na wanne ni Geoffrey Omondi, huyu ni raia na ni mkazi wa Migori nchini Kenya. Hawa wanaosafirisha madawa kulevya kwa kweli watambue kwamba kwanza wanaathiri sana afya za Watanzania wenzao. Wanafunga bangi katika muonekano ambao mtaona katika muonekano wa biskuti, wanaweka kwenye viatu, wanaweka kwenye mabegi kama vile wanasafirisha mzigo wa dukani au kwenye viatu, na wanaweka perfume ili usisikie. Walikuwa wakitumia gari basi la abiria lenye namba za usajili T205 DKG aina ya Scania, mali ya kampuni ya Premier Line, akitokea Mwanza kwenda Mbeya. Yaani anatoka Mwanza analeta mzigo huu Mbeya. Kwa hiyo tulikamata. Baada ya kukamata, kwa sababu gari ilikuwa na abiria, tuliona tutumie busara, lifikishe kwanza abiria, alafu baadaye tutakuja kupata maelezo vizuri walipakilia wapi na je, kwa nini hawakugundua mapema kule maeneo walikokuwa wanapita. Kwa hiyo tunafikiri kuna haja ya kuongeza umakini kwenye eneo hilo. Fesi mkoa wa Mbeya, kikosi maalum ambacho kimeundwa chini ya ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kuna makachero ambao wana elimu hii ya kusomea kwanza upekuzi, lakini pia unusaji wa madawa ya kulevya wamesomea huko, wana elimu hiyo. Kwa hiyo ndio maana tu wakiingia tu kwenye mpaka wetu ni rahisi kubaini watu hao, na hata wanaosafirisha. Mtaona kuna mabunda yaliyokuwa yanasafirishwa kwa basi ya Abudi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Tumeyakamata maeneo ya Igawa yakiwa na yenyewe yamefungwa, mithili ya kwamba wanasafirisha mabegi ya wanafunzi kwenda kuuzwa kule, ni mzigo wa dukani, kumbe mle ndani wameweka bangi. Kwa hiyo na yenyewe tumebaini, tuliruhusu gari lipeleke abiria, lakini baadaye tutakuwa nalo hapa kwa ajili ya kuongeza ushahidi kwenye eneo hili la ufuatiliaji wa madawa kulevya. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wawili ambao ni Ezekiel Ruben miaka 28, huyu ni mkazi wa Ilolo, na mwingine ni Joel Ruvana, huyu ana umri wa miaka 33. Hawa ni wakazi wa Iyela jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji pamoja na wizi. Watuhumiwa hawa wamekamatwa katika mitaa ya Kingani sokoni jijini Mbeya na kukutwa na mali mbalimbali za wizi ambazo ni TV, mtaziona hapo, nchi mbalimbali, yani size mbalimbali, lakini pia monitor moja ya kompyuta, keyboards, headphones, stendi za TV pamoja na vitu mbalimbali vinavyohusiana na masuala mazima ya electronics. Aidha, jeshi la polisi katika msako huo sasa, baada ya kuwakamata, limeweza pia kupata watuhumiwa wengine ambao ni washirika kama 8 ambao wamepatikana maeneo mbalimbali kwa makosa haya haya ya mauaji, unyang'anyi na kuvunja, na wamepatikana wengine katika jiji la Mbeya kati ya mpaka wa Kasumulu na nchi jirani ya Malawi, lakini pia wengine wamepatikana mkoa wa jirani Tunduma, ule mkoa wa Songwe ambapo unapakana na nchi ya Zambia. Watuhumiwa hao naomba niwataje ili wananchi wakiweza kuwasikia au kuwafahamu wanaweza wakaja hapa kituo cha polisi wakatuongezea taarifa au ushahidi ili tuweze kuwatia hatiani haraka, japokuwa tayari baadhi wamekwisha tiwa hatiani, lakini kwa kuwataja ili wananchi waweze kuwatambua. Wa kwanza ni Hamisi Ibrahimu, huyu anakaa Iramba hapa jijini Mbeya. Wa pili ni Jordan Rafael Nzunda, huyu ni mkazi wa Mloo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe. Watatu ni Salvatore Mapunda, huyu ni mkazi wa Isengo hapa Mbeya. Wa nne ni Furaha Samuel Ngala, mkazi wa Ifisi Mbalizi.
Wa tano ni Happy Sichalo, huyu ni mkazi wa Tunduma wilaya ya Momba mkoa wa Songwe. Wa sita ni Bruce Chipera mkazi wa Iyunga. Wa saba ni Stewart Alun mkazi wa Kiwira Tukuyu, na wa nane ni Hamadi Anthony mkazi wa eneo linalojulikana kama Mama John hapa jijini Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa wamekutwa na vitu mbalimbali vya wizi, laptop 18 zenye muundo na toleo tofauti tofauti, na kati ya hizo laptop 11 ni Dell na 7 ni HP. 11 ni HP na 7 ni Dell. TV moja inchi 32 yenyewe ni aina ya LG.